Miaka mingi nyumbani kuishi na baba, nikatamani kuhama na mimi nende kupanga. Si unajua maisha home, nikaisi nakosa uhuru, nikichelewa kurudi nyumbani dinge na bwata. Ndipo nilipomsaka dalali mzee Kusaga, nikapata chumba cha nje mtaa wa saba, kodi yangu miezi 6, ya nini kuzembea, bora niwe huru, maana maisha kujitegemea. Sasa nipo kwangu, so naishi navyotaka, kuna wa kunichunga, naruka na kula bata, narudi usiku wa manane, nipo tungi nimelewa, nikiamua na kesha disco vumbi na masela. Ajabu kwamba ulipopita mwezi moja, chumba nilichopanga ni vitimbwi na vioja, ndani hakula liki mauzauza mtindo mmoja. Ndipo nilipohisi labda mchizi nimelogwa. Picha linaanza yapata usiku saa 9, naota majoka joka na kimbizwa kwenye nyika, naota ajali mara gari imepinduka na mimi ndio dereva, watu shazi wamekufa. Nilipoamka nkagundua kumbe ndoto ni msala, ila cha kushangaza sakafuni nimelala, miguu imejaa matope, halafu nina ndala, nimenyolewa nywele kichwani bonge la pala. Hofu ikatanda na moyo kwenda kasi, kijasho chembamba nkapigwa na bumbuwazi, kutazama kitandani kwa woga na papara, nagundua kuna mtu kama mimi amelala. Mara sauti za mapaka wanalia zinasikika, ngoma na watu wakiitikia, wakitaja jina langu kwa sauti za kugumia. Mwili ukakosa nguvu nilipowaza kukimbia, ndipo nilipoamini uchawi upo duniani. Kiona miti nateleza jua siku ya kufa nyani, mwili ukasisimka kwa hofu isokifani. Baada ya kuona vivuli vya watu kiwambazani, mara mchanga kwenye bati, vishindo kwenye dari, nkaanza kupiga mayowe na kuita majirani. Ghafla watu wakajaa, ndipo nilipoponea. Hodo akanigongea kujua kilichonitokea. Namshukuru Mungu kaniepusha na majanga. Wengi wakanishauri nikajikinge kwa waganga, wengine wakanidokeza mama mwenye nyumba mwanga. Tangu hapo sitamani kuishi nyumba ya kupanga. Asubuhi sikutaka kuvunga, nikafungasha vilago na kukihama chumba, nikaisamehe kodi na wala sikuiwaza, nikarudi nyumbani nilipochungwa na baba.